Na kazi ya kutoa maneno tu.
Hatari
Kwa bakti hiyo una kacheze unakochezaga.
Hatari. Habari ndio hiyo.
Habari.
Na kina Ngwinji hawa tunao wengi Malkia.
Ndio.
sana. Yaani mimi nilikuwa najiona tamu tu, najiona kama Khadija Omar Kopa.
Ndio. Kakutungia wewe.
Yaani naona kama mwimbo kanitungia
Wewe.
Kakutungia wewe.
mimi. Yaani nilikuwa nasikia raha maneno ya mama hayo.
Ah. Mazito.
Nilikuwa natamba kama mwenyewe mama Khadija Kopa anavyotamba.
Hadija Kopa. Masoja hajapoa.
Anchekesha. Anaambia umi nione basi kidogo, nikamwonyesha kidogo tu. Aambiwa Mariamu atuone. Ha! Mwari unaye.
Na mwari naye natamba naye.
Kazi unayo.
Leo mmeniandama.
Mimi nilimwambia nampa vile viuno kidogo, vile vinyonga vya binyota. Nyota wazima.
Aha, kumbe ulikuwa unaenda kwa nyota.
Ndio vile sasa leo nilikuwa navitoa.
Na Umi alianza kuvipigia mahesabu.
Viuno vya Kigoma.
Viuno vya Kigoma mwisho wa reli.
Alianza kuvipractice siku nyingi, ana miezi karibu 6.
Nilivi practice.
Nakwambia kuanzia chini kule reception.
Hey.
Ha?
Nikasema leo sikubali.
Leo akasema sikubali.
Leo sikubali. Basi nikaenda navyo vya taratibu.
Naona lakini kumbe ukifanya mazoezi sana mambo yanajibu bwana.
Sasa
Nimeona yamejibu.
Taratibu. Na vile vya pembezoni vile. Unajua kuna vile vya pembezoni na kuna vile vya katikati, basi nikanapiga vile vya pembezoni.
mimi nikwambie tu, Mungu amwachi mtu anayejipambania.
Sio kwa pembezoni Umi.
Yaani ukipambana na Mungu atapambana na
Ndio,
Of course.
wewe. Kwa sababu umepambana, Mungu kakuitikia.
Nimepambana. Nimepambana. Si umeona nimefunga chini hapa.
Nimeona.
Nimeona. Funga chini, kafunga chini kidogo.
Ila Umi kwa kujiamulia mambo.
Ndio.
Kiuno unacho kama cha nge.
Kwa nini nge lakini 14 mbabu bwana?
Chembamba. Chembamba. Hasa mwenyewe navokaa nikiamua sasa ndo ajili nimejifunga sasa kile kibwebwe. Pale mwenyewe ndo utakaponielewa.
Mama. Mradi tu turudishe gym tena, wengine tutafute hivyo viuno.
Ili mradi tu. Pambaneni. Nyonga lazima nyonga mwanamke iwe teketeke.
Hatari.
Huwezi kuwa mwanamke una nyonga ngumu kama chuma cha gereji.
Kama maisha yalivyo.
Huwezi kuwa na nyonga ngumu mwanamke kama una chuma cha gereji. Lazima kidogo inakuwa teke.
Maisha yawe magumu na nyonga pia iwe ngumu, sio kweli.
Eti jamani, vyote pia ukose,
Mama.
Wewe usikii story watu wasema msingi.
bahati pia ukose. Sio kweli.
Kiuno.
Kiuno.
Sasa pambana na kiuno.
Utajua utachezeshaje.
Malkia karibu.
Karibu sana.
Muda wa kwako huwa kutamba na kuzungumza na ngwinji wote mjini.
Sio mchezo. Gwiji habari anayo.
Ndio.
Leo bwana, kikubwa sana cha leo ni kuhusu mambo ya nidhamu. Wajua mimi sitaki kudanganya, watoto wa sasa hivi hawana adabu hata kidogo. Hawana nidhamu.
Hilo zito.
Zungumzia nidhamu, nidhamu iko kwa upana. Nidhamu iko kila sehemu. Nidhamu iko makazini, iko majumbani, iko barabarani. Barabarani pia nidhamu.
Ndio.
Kwa sababu gani nikisema barabarani? Kuna mtu anaweza akapita barabarani akamgonga mwenzie mkono hivi, alafu akapita kama hajamgonga mtu.
Yaani kama hakuna kilichotokea.
Au kakukanyaga makusudi.
Akiweza kumgonga mtu bahati mbaya barabarani, kumwambia da, samahani, pole sana.
Kapita watu wamekata kusalimia.
Hiyo pia ni nidhamu. Kuna watu wanakaa kwenye majumba, yani mtu anatoka labda compound ni moja, labda ndani kuna 7 quarter. Anatoka barazani, kuna watu labda watu wazima, anapita na gari lake kafunga vioo, anatoka nje. Hiyo pia ni nidhamu. Nidhamu ina upana mkubwa sana.
Kweli.
Kuna watu wana nidhamu na mabosi zao makazini. Kwa sababu tunaishi kwa ubinadamu. Saa nyingine mtu mwingine ni binadamu. Kuna watu wana nidhamu mpaka na wenye nyumba wao majumbani. Kuna watu wana nidhamu na madada zao majumbani wanawafanyia kazi, hata kama dada ni mdogo.
Ni kweli.
Lakini kama anakutizamia watoto wako, anakulindia nyumba yako na anakupikia chakula, ukirudi unaikuta nyumba yako iko salama. Lazima pia umheshimu. Heshima ni kitu kikubwa sana, lakini watu huwa hawaelewi. Heshima ni kitu kikubwa sana, na ukiwa na heshima kwenye haya maisha, kila kitu chako kitakuwa kizuri.
Kweli.
Lazima umheshimu pia mtu anayekuheshimu. Kuna watu wengine umi, mtu unapomheshimu yeye ndo anapopata nafasi ya kukuona wewe mjinga, ya kukuvunjia wewe heshima, kwa sababu unamheshimu.
Kweli.
Labda yeye, wajua, sijui watu wanafikiriaje. Saa nyingine mtu unapomheshimu labda anakuona kwamba wewe una shida naye sana, au uwezi, umeishiwa, au wewe huwezi kuishi bila yeye.
Kama umeishiwa, kama mjinga.
Lakini anasahau kama wewe unaifanya ile ni heshima. Sababu kuna watu wengine tumefunzwa nidhamu kutokea majumbani kwetu. Tunaongea sana lakini heshima iko pale pale. Kuna kuongea na heshima.
Ndio.
Unaweza ukaongea lakini ukawa una heshima zako. Unaweza ukawa unaishi lakini una heshima zako. Kuna watu wana heshima hata kwenye masoko. Usione kwa sababu umekwenda sokoni, umekwenda kununua nyanya ukajua yule mtu muuza nyanya ana shida sana. Kwa hiyo ukifika yule muuza nyanya pia umsemelee maneno ya ovyo. We vipi bwana wewe? Hiyo hela hujaiona mimi nilokupa. Alafu mtu anazungumza na huyo mtu kwa sababu anauza nyanya anamdharau. Lakini yule mtu anayeuza nyanya hayuko, kampita mpaka mzazi wake. Kampita mpaka mzazi wake. Jamani, tujitahidi sana tunapokwenda kwenye maeneo, Tuangalie watu ambao tumewakuta ni kama wazazi wetu, ni kama dada zetu. Hebu unavyomheshimu dada yako nyumbani, ukifika sehemu ukimkuta mtu kama dada yako, naye mheshimu, muone kama dada yako. Watu hawana nidhamu mpaka kwenye mitandao. Saa nyingine mtu mzima kama sisi, mtu unazungumza maneno kama haya, anakuja mtoto mdogo anakuja kucomment chini, anaweza kuambia maneno mazito sana. Wewe mwenyewe
Kumekucha.
Twenzetu.
Kungwi gani? Mbona wewe umevaa mawigi? Kwa hiyo kungwi havai mawigi, kungwi hana roho. Mawigi si ni urembo?
Kwani urembo kwa nani?
Kwani urembo haufai kwa kungwi? Kungwi kwa hiyo atakiwa yeye awe mchafu au atakiwa awe na no. Kwa hiyo lazima tujifunze heshima. Ndio maana mimi narudi tena pale pale. Wazazi tujitahidi sana kuwalea watoto wetu nidhamu. Hizi nidhamu, hivi vitu vidogo vidogo hivi watu wanafundishwa nyumbani. Tujitahidi kuwafundisha watoto wetu nidhamu. Kuna watu mpaka kwenye ndoa zao hawana nidhamu. Mtu kaolewa na mume wake kwa heshima tu na taadhima, lakini atakwenda kwenye ile nyumba ya watu, akifika mama yake mkwe ndo atakuwa adui yake. Mume wake ndo atakuwa, kwa sababu mume wake labda anamuonyesha kama wewe mke wangu nakupenda, basi imekuwa ni shida. Imekuwa ni shida, atamvunjia heshima mume wake, atamsemesha mume wake mbele za marafiki zake, atamsemesha mume wake nje, atamchamba mume wake mbele ya usigeli.
Anavyotaka.
Hii hela ndio umetoka chumbani na mume umeachiwa hela. Umemwacha katoka. Kwa nini usimwambie baba fulani samani naomba tuje tuzungumze? Watoka nje tena na 10,000 yako mkononi mbele ya dada wa kazi. Hii ndio hela gani umeniachia hii? Mtu amtupia mume wake pesa. Watu wana mambo jamani, nidhamu. Nidhamu ni kitu kikubwa sana. Ili ufanikiwe kwenye haya maisha, lazima uwe na nidhamu.
Kabisa.
Kwa sababu hii nidhamu imeandikwa mpaka kwenye vitabu vya dini. Usione mtu mzima labda anakufuata na amekuapproach kwa sababu wewe ni mdogo, labda mtu kakuapproach ukamwona mtu ni mjinga, ukamvunjia heshima. Mheshimu mtu vile vile. Kwa hata mapungufu yake aliyokuwa nayo, mheshimu mtu.
Zima.
Kama mtu yuko kama mamako, yuko kama babako, yuko kama dadako, yuko kama shangazi yako, we mheshimu tu. Hivyo vitu vingine achana navyo. We mheshimu mtu, mpe heshima yake. Kuna watu hawapendi kutoa heshima za watu. Kuna mtu anastahili kupewa heshima yake, lakini kuna mtu ampe heshima. Jamani, tujitahidi kuheshimiana. Kuna mtu amekupa kazi, mheshimu. Yaani kila mtu akae nafasi yake.
Mwingine unampa kazi yeye tena ndo anakuja kupanda kichwani.
Kuna mtu umempa kazi, umempambania, kaja kazini, akija yeye ndo ataka kutoa wewe sasa kazini. Au akija kupangia wewe kazi yako.
Kwako wewe.
Yaani wewe umenikuta na kazi yangu, alafu wewe wanipangia na kazi yangu. Heshima ni kitu kikubwa sana. Yaani hakuna kitu kibaya kama ukosefu wa nidhamu. Tujitahidi pia kwenye mitandao, hasa kwenye nidhamu naiona sana kwenye mitandao. Hakuna, yani kwenye mitandao hakuna heshima kabisa.
Watu wamejifyatua akili.
Yaani watu wamejifyatua akili, yani watoto wa siku hizi wajifanya wamedata sana, wajifanya wamechanganyikiwa sana na maisha. Sasa kama wewe umechanganyikiwa na maisha, kwa nini usimvunjie heshima mzazi wako nyumbani, hujamvunjia heshima mzazi wako kwenye mzazi wa mwenzio kwenye mtandao?
Hapo sasa.
Labda kwa sababu mimi mtu mzima niko kwenye mtandao, mimi ndio kazi yangu. Kama mama yako wewe anafanya kazi TRA au anauza genge au anafanya kazi benki, huyo ni mama yako wewe. Kila mtu Mwenyezi Mungu kampangia sehemu yake ya utafutaji. Hii mimi ndio yangu, Mungu kanipangia utafutaji. Kwa hiyo sio kama mimi kwa sababu nazungumza kwenye mtandao univunjie heshima. Na saa nyingine mtu anakuvunjia heshima, unaongea maneno ya msingi, tena maneno ya kumsaidia yeye na familia yake au yeye na ndoa yake au yeye na maisha yake, lakini anaweza akaja tu akakukomentia kitu ambacho hakina kichwa wala mguu. Hiki ni kitu kibaya sana. Wajua kama una nidhamu mume huwezi kubarikiwa. Nidhamu huwa inamfanya mtu anabarikiwa sana kwenye maisha. Sisi wengine baraka zote tunazipata kwa ajili ya heshima.
Nidhamu.
Heshima ukiwa nayo unapata baraka. Kwa sababu vitabu vyote vya dini vimeandika. Lazima binadamu uwe na heshima. Lazima mtoto uwe na heshima. Lazima wewe baba pia uwe na heshima. Lazima wewe mama uwe na heshima. Ukifanya vitu vyako ufanye kwa kiasi, kwa kujiheshimu. Kuna watu leo wamepoteza ndoa zao kwa sababu ya nidhamu, hawana nidhamu, hawana heshima. Kuna watu leo wamepoteza kazi kwa sababu hawana heshima. Kuna watu leo wamepoteza ndugu zao kwa sababu hawana heshima. Kuna watu leo wamepoteza marafiki zao wa maana ambao walikuwa wakiwasaidia kwa sababu ya heshima. Heshima ni kitu muhimu sana kwenye maisha. Heshima ni kitu muhimu sana kwenye maisha. Yaani sijui niseme nini kuhusiana na hili jambo heshima. Heshima ni kitu kikubwa sana ukikiangalia kwa upana. Yaani hivi ninavyozungumza, natamani sana, naomba sana watu wasije kukomenti vitu vya ajabu. Naomba sana wajifunze, sio kukomenti. Sikiliza kwanza maneno yanayozungumzwa kabla huja komenti huo upumbavu unataka kukomenti. Sikiliza kwanza yale maneno yanaongelewa ni yapi.
Kama ni mazuri yanakufaa yafanyie kazi. Kama hayakufai bora utulie kuliko kuja kukomenti vitu ambavyo havina msingi. Kwa sababu kukomenti vitu vibaya kwenye peji za watu au kwenye peji za kampuni ya mtu ni vitu ambavyo havina mantiki.
Za mtu
Hapo atakusikiliza atasema msitupangie pale pale kwenye comment. Masi wanajizima data.
Watu wapenda kujizima data. Sio kama tunawapangia, si tunawasaidia. Kama mtu unaweza kuchukua, chukua. Uchukui wewe, baki na laana yako. Maana watu wengine wana laana.
Kwa kweli hiyo ni laana. Unajua laana sio lazima uvuliwe nguo.
Kama wewe hutaki kupokea mafunzo ambayo yanafunzwa kwenye mitandao, ndio anasema asiyefunzwa na mama yake hufunzwa na ulimwengu. Kama wewe hujafunzwa kwenu, wataka uje ucomment kwenye page za watu vitu vya ajabu, utafundishwa na ulimwengu. Utafundishwa na ulimwengu. Tukizungumza heshima ni kitu kikubwa sana nani Umi. Kuna watoto tunawaona huko kwenye mitandao wanacheza viuno, wanacheza wako utupu. Watoto wadogo, mabinti wadogo
Mmoja nimetoka kumuona sasa hivi, yani nimeshika simu tu naingia TikTok hapo pale kwenye nani yangu, kavaa dera limechanwa huku pembeni.
Wameanzisha hiyo, ni kama kampeni yao sasa hivi, wako wengi, yani sio mmoja, wako hivi, wanavaa madera wanayararua hivi pembeni, alafu ndani wanavaa
He? Mimi ndo nimeiona nimeshtuka. Wewe.
wamevaa zile nyee.
shanga. Ehe, sio, umenielewa?
Ndo nilichokiona.
Baada ya hapo wanaanza kucheza. Kuna mwingine anaichukua nguo anaiweka katikati ya makalio kwa makusudi, sio, unanielewa?
Na kuelewa vizuri sana.
Yani wako wengi, alafu wanaona sifa. Kuna mmoja nimemwona ni mnene kama nyumba, yani ni mnene mpaka apendezi.
Hivi hizo ni sifa?
Unajua mtu mnene kuna vitu akijichetua anachekesha.
Ha?
Basi mama kalichana lile dera, kavaa hivyo vitu vyake kiunoni, anavyojifanya kama amechanganyikiwa. Nikasema unajua hawa yani wako hivi wamejaa, yani hao sasa hivi ndo kampeni yao huko TikTok, wamejaa wako, sio mmoja.
Hivi hawa hawana wazazi? Maana huko mtandaoni ni biashara ni nini?
Wengine watoto wadogo unamkuta kazijaza hapo, alafu anaanza kufanya hivyo vitu vyake vya ajabu.
Kwani Umi, kuna topic nyingine zinatakiwa huwa zirudiwe rudiwe. Kwani mimi nikisema wazazi wajitahidi kulea watoto wao maana yake ni nini? Sasa mtoto kama huyo alafu leo enda kuolewa, apewa kungwi akamfundisha, wategemea kungwi atamsikiliza kungwi?
Anafundisha nini?
Kama mtu anaweza kukatika utupu kwenye mtandao, tena dera kalichana makusudi aonekane ndani kwenye mwili wake, huyo mtu anaweza akapelekwa kwa kungwi akaenda kumsikiliza kungwi huyo?
Mtandao. Karirarua kaonekana ndani. Na sikumsikiza kungwi.
Jamani, makungwi muwapunguzie. Wazazi leeni watoto wenu. Narudia tena na nitarudia kwa sababu mmomonyoko wa maadili ni mkubwa.
Ndio. Ndio.
Wazazi tujitahidi kulea watoto wetu. Tujitahidi kulea watoto wetu kwa sababu hawa wazazi, hawa watoto wanaocheza hivyo usifikiri hawana wazazi. Na wazazi wao usifikiri hawaoni.
Wanaona.
Wanaona. Lakini labda ni kwa sababu watoto wakifanya vile labda wanapata hela kwenye mitandao, labda wanawasaidia wazazi wao au hawawasaidii wazazi wao.
Wanapata umaarufu
Lakini wazazi tujitahidi kulea watoto wetu. Umaarufu sio kukosa nidhamu. Usifikiri watu wote maarufu hawa hawana nidhamu. Watu maarufu wengi ni ambao wana nidhamu. Watu wengi maarufu ndio wenye maadili. Sema tunakosea tu kwa sababu sisi ni binadamu. Tunakosea tu kwa sababu sisi ni binadamu. Mkamilifu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa sababu sisi ni binadamu tumeumbwa, lazima tukosee. Kukosea ni kawaida. Lakini watu maarufu wengi ni watu wenye nidhamu. Kwa hiyo tuwaomba nyinyi watoto wetu muwe na nidhamu. Kama mnataka umaarufu muwe na nidhamu. Mimi siamini kama watu maarufu hawana nidhamu. Siamini. Na siamini kama umaarufu watakiwa uwe na mambo ya hovyo hovyo ndio uwe maarufu. Siamini hicho kitu. Siamini kama mtu ukiwa una nidhamu ndio utakuwa maarufu. Siamini. Uweze kujichezesha utupu kwenye mitandao afu ukaona utapata umaarufu.
Tupu.
Huwezi kupata umaarufu kwa sababu mitandao yatumika na inatumika na inaishi.
Na inaishi.
Mtakuja kuwa na watoto wenu. Mtawafedhehesha watoto wenu. Mtakuja kufedhehesha vizazi vyenu vijavyo. Jamani, muwe na nidhamu. Tukizungumzia nidhamu, nidhamu ina vipengele kubwa. Kuna watu wakaa kwenye nyumba, nyumba ya pili kuna wazee, watu wazima, lakini mtu anapita na gari lake na kioo kakishusha, wala hana hata mpango, wala haoni kama wale watu waliokaa pale ni watu wazima. Jamani, mama wa mwenzio ni mama yako, baba wa mwenzio ni baba yako, kaka wa mwenzio ni kaka yako. Jamani, tuwe na nidhamu. Tukizungumzia maadili, jamani, tujitahidi tuwe na nidhamu. Nidhamu ndio kila kitu kwenye maisha. Bila nidhamu huwezi kupiga hatua kufika popote.
kabisa, sahihi
Jamani, msione sisi tumekaa huku mkasema kwamba yule mtu mzima, lakini ni nidhamu jamani ndio iliyotuweka hapa sehemu hizi ambazo tupo. Ni nidhamu.
kweli.
Tuheshimu watu. Tujitahidi kila mtu kukaa kwenye nafasi yake. Tusifananishane nafasi. Hiyo pia ni nidhamu. Tujitahidi kila mtu akae kwa nafasi yake. Kama mtu wajua uko naye ni bosi wako, lakini Bosi wako
Kakuzidi. Hata kama mdogo.
kakuzidi kipaji.
Hata kama mdogo.
Lazima umheshimu hata kama ni mdogo. Lazima umheshimu. Na hivyo sisi ndio tunavyotembea navyo, ndio vinavyotuweka hapa tulipo. Kwenye haya maisha popote lazima uwe na nidhamu. Kazi pia zinahitaji nidhamu. Kuna watu kwenye kazi hawana nidhamu. Kuna watu pia kwenye kazi hawana nidhamu.
Ndio.
Tunaenda malocation tunaona watu hawana adabu. Sisi tumekwenda kufanya kazi za watu, tushapoela watu, kuna watu wanakuwa hawana nidhamu. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu labda director amuona ni mdogo, yeye ni mkubwa. Jamani, sio kweli. Kila mtu ajifunze kukaa nafasi yake. Kila mtu ajifunze kukaa nafasi yake. Mwenye movie yake ni mdogo, waweza kumzaa au ni mdogo wako, lakini mheshimu kwa nafasi ambayo Mungu amempa.
Ndio bosi wako.
Ndio bosi wako, ndio anayekupa riziki. Lazima tuheshimiane jamani. Bila kuheshimiana hatutafika tunakotaka kufika.
Utasikia eti dogo yule kisa ana cheo tu basi ndo
Hapana, hapana.
Anataka
anajiona.
Hapana, hapana.
kunipelekesha kwa sababu ana hela.
Hapana, hapana.
We una nidhamu.
Hapana. Nidhamu ni kitu kikubwa sana kwenye maisha. Mimi leo nimekuja hapa naongea. Kwa leo nijione mimi bora kwa sababu naongea. Nyinyi ambao nimewakuta na vyeti vyenu nione hamna maana kwa sababu nyinyi ni watoto wadogo.
Na umetuzidi hata umri.
Sio kwa lazima tuheshimiane. Kila mtu akae nafasi yake. Mimi nikae nafasi yangu na nyinyi mkae nafasi yenu. Hivyo ndio maisha yanavyotakiwa. Hivyo ndio tunavyotakiwa kuishi. Jamani, naomba sana, naomba sana wazazi tuseme na watoto wetu kwenye mitandao, wajitahidi kuwa na nidhamu. Nawaomba sana watoto wangu, niko chini ya miguu yenu, ambao mnaingia kwenye mitandao kutukana watu na kuwakosea watu adabu, watu wazima. Naomba jamani, huu mtendo muache. Si vizuri, si vizuri. Unapomtukana mama mwenzio, ujue mama yako pia atatukanwa. Kama wampenda mama yako, usimtukane mama wa mtu. Usimtukane mtu kwenye mtandao. Watu wanawatukana mpaka waheshimiwa.
Na hawajali yani.
Watu wanawatukana mpaka wenye nchi.
Anajiona vidume.
Hivyo unasimamaje kumtukana mtu mwenye nchi? Unasimamaje unamtukana mheshimiwa? Hivi una ujasiri gani? Alafu wazazi mpo mmetulia. Amsemi na watoto wenu. Wazazi tuseme na watoto wetu. Na ndio maana watoto wetu wanapata shida sana, wanapata matatizo sana kwa sababu hawana adabu. Mwenyezi Mungu kasema mtu ambaye hana heshima hawezi kumbariki. Ukiwa na heshima utabarikiwa. Jamani, kuweni na adabu ili mbarikiwe. Msione kutukana watu wazima kwenye mitandao wakanyamaza mkaona ni sifa. Sio sifa. Sio sifa. Sio sifa, mjishikilie. Sio sifa, mjishikilie kabisa.
Wamekuelewa Malkia. Na ndo tumemaliza hapo kwa siku ya leo.
Yaani nawaomba, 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 najua mtasema. Yaani sasa hivi mtu yaani tena mimi mtu akichamba nitakwenda naye inbox, nitamtafuta.
Watatuchamba klipu zikienda tena watatuchamba.
Sambamba.
Yaani mtu akinichamba nitamtafuta, msijifanye nyinyi wauni, si pia uuni twaujua.
Mambo tunayoyapenda.
Mambo tuwapenda.
Mambo tuyapendayo. Yaani wewe ukijifanya muuni, sisi wenyewe wauni vile vile.
Wanajifanya wenyewe wamepinda.
Tushaupitia sana uuni mnaofanya nyinyi mkajua na nyinyi mwamba. Sisi pia uuni tushaupitia.
Tunaujua
Tunaujua.
Wanaleta uli wa kizamani.
wa kizamani.
Mtuletee uuni, wasituletee uuni wao wa ovyo ovyo. Sisi pia uuni twaujua.
Usela wa kizamani.
Wasituletee usela. Yaani mimi mtu akileta usela mimi pia msela. Kwa hiyo wewe ukijifanya wa comment ovyo ovyo, siku nitapambana na wewe.
Ndio.
Nitakutafuta.
Mpigane au mchapane?
Hakuna kupigana, mimi nambutua tu, atanipiga ataniweza.
Tutajua hapo hapo.
Sisi tumekula miti huku, tumekula mabundugo huko Digo.
Mama.
Nitamzingua. Mimi dada yake Hasani Mwakinyo, nitamzingua mtu.
Asheshe. Jamani Malkia. Si tuongeze nini tena umi? Hatuna la kusema, tumemaliza.
Wewe ushasikia mtu dada yake Hassan Mwakinyo ka comment vibaya ubutuliwe.
Alafu uone mdogo wangu Mwakinyo atakapokushughulikia.
Comment vibaya.
Maana kwanza sio kupigwa, ukishasikia kubutuliwa
Unabutuliwa. Yeye anakuambia apigani, unabutuliwa.
Mimi sipigani na butua.
kama chandimu. Sio chandimu unapobutuliwa. Tumemaliza, nanga za kifalme zinafuata.
Malkia nishamtuza hapo, analolosoka maneno hatari, kachanganyikiwa.
Hatari.
Wewe unachezea hela, hela ina nguvu.
Na uhodari wa mashairi.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.